Katika utekelezaji wa michezo hii kupitia wadau, taasisi binafsi na serikali, tumeweza kudhamini na kufanikisha michezo mbalimbali, mfano ligi ya Mheshimiwa Mbunge Mama Anna Lupembe inayoendelea mashuleni na katika ngazi mbalimbali ndani ya jimbo la Nsimbo. Pia serikali imeendelea kufadhili na kugharamia michezo ya UMITASHUMTA kwa shule za msingi na UMISETA kwa shule za sekondari, kwani wakati mwingine bajeti imekuwa ni finyu na hivyo serikali imekuwa ikiingilia kati kwa upande wa halmashauri ya wilaya ya Nsimbo. Ndugu mgeni rasmi, maafisa michezo na utamaduni ni wadau wakubwa ambao wamekuwa wakisimamia katika kuratibu na kuandaa ligi na mabonanza mbalimbali ambayo yamekuwa chachu katika kuibua vipaji kwa vijana. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na umuhimu huo, halmashauri ya wilaya ya Nsimbo haina maafisa michezo ambao wangeweza kushirikiana na wadau mbalimbali katika kuendeleza michezo katika halmashauri yetu ya wilaya ya Nsimbo. Ndugu mgeni rasmi, halmashauri ya wilaya ya Nsimbo inayo mikakati mbalimbali katika kuhakikisha inaendeleza michezo. Miongoni mwa mikakati hiyo ni pamoja na ifuatayo: kuibua na kuendeleza vipaji kwa vijana na kuifanya michezo kuwa ajira, kuboresha na kutunza viwanja vya michezo, kuunda kamati za uendeshaji michezo kuanzia ngazi za vijiji hadi wilaya. Maafisa michezo ndio watakuwa wasimamizi wa ligi na mabonanza na fani za ndani kwa kuzingatia kanuni, sheria na taratibu zilizopo. Kuunda ligi na mabonanza ya michezo mbalimbali yatakayowakutanisha vijana wengi kwa jinsi zote bila kusahau vijana wenye mahitaji maalum.
Viwanja vyote kwenye halmashauri zetu, kwenye shule zetu, kwenye taasisi lazima tuvisimamie. Simamieni hivyo viwanja kwa ajili ya matumizi ya Watanzania, ni muhimu sana. Na niwaombe wananchi wa Nsimbo, kwa hili tu mnisikilize. Mama zangu, naombeni mpate nafasi kwa wiki, hakikisha umefanya mazoezi. Na mbunge amesema mazoezi sio lazima yawe yanafanana, yako ya aina nyingi. Unaweza ukaruka kamba, unaweza ukatembea kilomita 5 ukatembea kwa siku, unaweza ukalima shambani, ukalima jasho likakutoka, ni zoezi. Lakini unaweza pia ukacheza netball, unaweza ukacheza mpira wa miguu. Niwaombe mfanye mazoezi. Kwa wakuu wa shule mlioko hapa ambao leo tunawakabidhi hivi vifaa, niseme yafuatayo. Hakikisheni watoto wenu mnawatengea muda wa mazoezi. Na mkurugenzi, simamia hili. Mwenyekiti wa halmashauri, nimefurahi nimekuona huko hapa. Wewe ndio msaidizi wa mbunge. Mheshimiwa DC yuko hapa, anaweza akawa na mambo mengi ya kiserikali. Lakini kwenye halmashauri yako, mwenyekiti wa halmashauri, mbunge anapokuwa yuko Dodoma, kazi yako ni kumsaidia kuhakikisha jimbo linakuwa salama ukiwa na madiwani. Sasa simamieni watoto wetu kwenye shule zetu wafanye mazoezi. Yaani kwenye shule yako hakikisha kuna uwanja, hakikisha watoto wanafanya mazoezi. Kulikuwa na mchaka mchaka, siku hizi mmeacha. Yaani utakuta kwenye shule watoto wamekaa hawakimbii mchaka mchaka. Hayo mambo hayapo. Watoto wakimbie, watoto wasome. Ninafahamu mnahitaji kuwafaulisha, muwe mnaongoza kimkoa ni sawa, kitaifa sawa. Lakini hawa watoto hawa malaika hawa mama zangu, mnaona wanaugua sukari siku hizi, wanaugua pressure. Kwa nini? Hawafanyi mazoezi. Labda wa huku kijijini wanatembea umbali mrefu. Ukienda mjini, mtoto amefungiwa ndani, anakula, anakunywa na kufundishwa tu basi.